Bana Msuva, mambo vipi mwanangu? Naona mmefanikiwa kutinga nusu fainali ya michuano hii kwa mikwaju ya penalty. Labda game ilikuwaje?
Kwanza tunamshukuru Mungu mpaka hatua hii tuliofikia na kwenda hatua nyingine. Kiukweli mechi ilikuwa ngumu. Wewe mwenyewe umeona tulikuwa nyuma goli moja, tumeenda tumerudisha, lakini pia kwenye penalti tumeenda tumewin. Kiukweli mashindano ni magumu na mashindano ni mazuri.
Mmeshafika sasa hatua ya nusu fainali, labda unaiona milioni 20 ikija Sinza?
Ya, uhakika huo upo kwa sababu kila timu imejipanga na sisi tumejipanga vizuri zaidi. Tunaitaka milioni 20, tunataka tuchukue ubingwa. Kiukweli nafasi ya kuchukua ubingwa tunaiona. Ya.
Hamasa ya michuano hii ikoje? Kwa sababu tumeona udhamini umeongezeka, makampuni mengi yamejitokeza kwenye michuano hii. Hamasa ikoje?
Hamasa ni faida kwetu sisi wachezaji, kwa sababu ukiangalia kuna vijana wengi wanajua mpira kwa mtaani hawapati nafasi kucheza ligi kuu au kuonekana sehemu nyingine. Kwa hiyo sehemu kama hii kuna watu wengi ambao wanakuja kufanya kliniki. Kwa hiyo pia hii ni hamasa kwetu wachezaji, lakini pia ni faida nzuri kwa wale ambao wanashindwa kutoa 5,000 10,000 kwenda taifa. Hii nayo ni sehemu yao kujivunia.
Neno lako labda kwa mashabiki wa Sinza kuelekea nusu fainali ya michuano hii.
Wazidi kutuamini, ubingwa wa kwetu.
Mmetinga hatua ya nusu fainali ya michuano hii na kwa mikwaju ya penalty. Labda kitu gani ambacho kilipelekea msimalize game ile dakika 90?
Ya, mimi nafikiri kitu ambacho kimepelekea tusimalize dakika 90 game ni kwamba wapinzani wamekuja kwa formation ya kudefense tu. Wakuwa wanazuia tu. Kwa hiyo sisi tukaamua tucheze hivyo hivyo kutokana na wenyewe, japokuwa upepo ulikuwa unawasaidia kipindi cha kwanza, lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu tumepata matokeo. Kwa hiyo hiyo hatua tuliofikia.
Labda tayari mmeshaingia nusu fainali, labda tutegemee nini milioni 20 inakuja Sinza?
Mimi nafikiri hilo ni swala la kusubiri muda wake ufike, ila sisi tunajipanga kwa ajili ya kuchukua hiyo milioni 20.
Michuano hii kwa ujumla wake unaionaje?
Michuano ni mizuri, hongera na hapa pongezi waanzilishi wa michuano, pia wadhamini, na waambia wazidi kuongeza support yao katika mashindano haya ili yazidi kuwa na morali zaidi.
Neno lako labda kwa wanasinza unawaambiaje?
Mimi nafikiri kwa wanasinza neno langu ni kwamba naambia tushirikiane, tutafikia malengo.
Mmeshafika nusu fainali, labda unaonaje michuano hii kwa ujumla ikoje?
Kwa jina naitwa Steven Joseph Aule, naishi Sinza Madukani. Bana, michuano ni mizuri. Ukitazama jinsi ambavyo njia ambayo tumeipitia kwa kweli, na nataka kuamini kwamba this time around ubingwa tukose kwa mambo mengine, lakini tumepitia njia ngumu mno. Yaani tumepitia njia ngumu mno. Timu imebadilika kadri muda unavyosogea. Wakati tunaanza hatukuwa vizuri kwenye uchezaji, hasa katika muunganiko wa timu. Lakini the way tumecheza robo final kuanzia hatua ya 16 na sasa hivi ni kwenye robo. Timu ina muunganiko mzuri, unaona. Yaani ni makosa madogo madogo tu ambayo ya kiufundi ambayo mwalimu nadhani ameshayaona, haswa mbele. Muunganiko wa mbele umekuwa sio mzuri sana, lakini naamini mwalimu atafanyia marekebisho. Tuna inshallah tunakwenda hatua zinazofuata.
Mmecheza lakini tumeona mmechomoa dakika za mwisho kabisa kabla dakika za mbili. Kitu gani ambacho kilikuwa kimewafanya mmeruhusu mmekaa muda mrefu sana kwa kufunga goli moja?
Tumetengeneza nafasi lakini tumeshindwa kuziconsider kuwa magoli. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kama nilivyoongea mara ya kwanza kwamba muunganiko wa timu haswa mbele ndio changamoto kubwa, lakini naamini mwalimu hiyo changamoto ataitatua. Kwa nafasi ambayo tulikuwa tumetengeneza kipindi cha kwanza dakika 45 tu zile, tulikuwa tunaweza kuondoka na goli mbili au goli tatu mkononi, lakini haikuwa bahati yetu. Tumeenda tumejipanga vizuri, mwalimu ametoa maelekezo, nadhani tumetulia tu, sabu zile zimesababisha goli zuri kabisa la penalty. Basi tunashukuru kwa hilo.
Kwa unaionaje, unaiona milioni 20 ikienda Sinza?
Kwa kweli pasipo la shaka naiona milioni 20, lakini huu ni mpira wa miguu, kwa hiyo huwezi kuongea sana kuhusu milioni 20. Wacha kwanza tuiongelee nusu finali afu ndio tuende kwenye milioni 20. Lakini milioni 20 naiona ile pale. Bado hatua moja ndio nikinyanyua mguu nikausogeza ukikaa miguu yote ikilingana, mimi niko kwenye finali.